The playlist.
Inakuwaje V?
Oh, inakuwa poa sana.
Uko fresh? It's good to see you again.
Sana sana sana. Good to see you too, my love.
Yeah, kama kawa.
Gira. Last time nimekuja show ilikuwa ya weekend.
Yes.
You know?
Yeah, ilikuwa ni Saturday. This time ni weekdays. Na last time pia ulipokuja ulikuta rangi humu ndani ziko za orange.
Umetisha sana.
This time umekutana na purple.
Purple, my favorite color.
You see? Yeah, so hiyo ni muonekano mpya wa Times FM.
Umetisha.
Mapinduzi ya burudani 2017.
Safi sana. I love it.
You love it, huh?
I love it. It's great. Congratulations. Hongereni sana.
Asante sana, like that.
Yeah.
Zimesikika hapa back to back. Ngoma mbili ambazo ni collab actually umezifanya na wa Nigeria wote. Kitu gani ambacho umekumbuka fast fast wakati zinalia?
Right. For Move, I love that song. Yani masikioni mwangu bado it's very fresh. Kila nikisikiliza nafurahi.
Oh yeah?
And another thing ni kwamba mimi na Ricardo, my album's coming out December 20th. Mark the date.
Oh yeah?
Ricardo ana ngoma kwenye album yangu kali kuliko Move. So kila nikisikia Move I'm like, yeah.
December album inatoka.
So I can't wait because kila nikisikia hiyo song nakumbuka na ya kwetu. I'm like, oh, it's fire.
Oh yeah? I like that. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiachana na Ricardo, who else atakuwepo kwenye album?
Sasa unataka exclusive zote nikupe wewe. Nimekupa tarehe tayari na nimekupa feature eh?
Yeah. Yeah. Again, ni tarehe ngapi?
Ah, tarehe 20.
Tarehe 20, yes.
December 20th, yeah.
Kwa nini?
Sababu ni imekuwa muda mrefu sana tukiwa tunasubiria hii album. Oh my God, mimi mwenyewe nachoka.
Yeah, it's been a while.
And then another thing ni kwa sababu I wanted kuwapa mashabiki wangu na wapenzi wa muziki mzuri zawadi ya Christmas. Yeah, so
Oh yeah. Kwa hiyo umeifanya maalum kwa ajili ya Christmas. I like that.
ndio, japo sio Christmas album.
Yeah.
Yeah.
Kunajua kuna ngoma mingi sana. Imekaa almost kama miaka 2 hivi nafika.
Yeah, we've been talking about it for so long. Alafu mi mwenyewe nilikuwa najiboresha pia. Nataka kufanya kitu kikubwa. Sikutaka kufanya bora album.
I like that.
Nilikuwa nataka kufanya album bora. You know what I mean?
Kali, yeah.
Album kali.
Yeah.
Nataka mwakani watu wakiwa wanasikia sasa, no, ile album ya pili kwa kali. Kama vile tunavyoongelea ya Navy Kenzo, unajua eh?
Dope. Yeah, above in a minute.
Hivyo. Yep.
I like that. Sasa kwa sababu imekaa muda mrefu sana na kumekuwa kuna studio sessions za on and off na collabo pia zimekuwa nyingi sana.
Right.
Kuna ngoma ziweza kuondolewa kwenye album na umeweza kuingiza ngoma zingine.
Yeah, imekuwa mchakato huo wa kutoa toa toa ngoma, hii ipo, hii haipo, hii ipo, hii haipo, ah, weka, lazima uweke ile.
Yeah.
So it's been really tough.
Juu ipo kwenye album.
I can't tell you that.
Oh yeah. Na Just Like That na Orezi moment zake.
No, yes. Oh my gosh, Orezi, unajua kusema kweli nilirekodi hiyo ngoma kwenye hotel room tulipokuwa South Africa pindi na shoot Sugar.
Oh yeah.
Yeah, so alikuwepo South Africa anafanya project nyingine, akanitafuta akasema nimetamani sana kufanya kazi na wewe muda mrefu sana, so it's nice that you're here to tukamilishe vocal alafu to shoot video.
Yeah.
Hakuchukua hata wiki moja, tulirekodi ngoma tukashoot the video 3-4 days later.
Oh yeah.
Nilipenda sana alivyokuwa so quick to kufanya kazi na ikatoa product.
Alikuwa na mzuka huo.
Yeah, mzuka wake uliendeleza product na Orezi alinipigia one day akaniambia imekuwa miaka kama 5 sijaingia kwenye chart za Kinigeria na nimetoa wimbo na wewe na nimeingia tena kwenye chart, yeah, za Kinigeria.
Yeah. Ameingia kwenye chart.
So thank you so much.
It's a big thing.
He's like, super grateful, but I love him, super grateful for him as well.
I like that.
Yeah.
Na yenyewe itakuwepo kwenye album.
Si ni ngoma yake, si yangu.
Kwa mfano kuna ngoma ambayo like umepewa collab na this guy Ice Prince, yeah?
Yeah.
Yeah, na kaiweka kule kwenye album yake.
Right.
Lakini pia kuna royalties unazipata. Last time ulipokuja hapa uliniambia.
Of course, of course.
Sasa inawezekana pia mmeongea hizo mishe kwamba bana itakuwepo huku lakini royalties zipo pale pale.
Unajua sitaki kufanya hivyo. Wacha achukue hiyo ngoma ni kale, bora tufanye nyingine, si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Muziki hauishi, tunao muziki mwingi ndani yetu.
Yo V, nimeona umetokea kwenye video ya Cassper Nyovest, Baby Girl.
Yo. That's right.
Ya moto sana, umeshinda mule ndani kama video vixen fulani hivi.
Yeah. Uh-uh, not video vixen, special appearance, special cameo appearance.
Special appearance. Oh yeah, I like that.
Yeah, there's a big difference. Kuna tofauti mkubwa sana.
Kubwa sana, yes.
Yeah.
Na pia mule umeonyesha uwezo wako mwingine wa kuigiza kama ilivyokuwa kwenye Sugar, na huku pia umekuja umefanya.
Yes. Ndio. Afu asante sana, niliona sana promo yako umetupa kwenye Sugar, like ulikuwa unacheki kila siku afu anatuma Twitter na Facebook na Insta.
Yeah. Yeah. Oh, you saw that?
Nilikuwa naona, I'm like, damn, God bless you. Thank you. I appreciate that.
Ya moto sana, sawa. Sasa my question is, and then kwenye story zako za kwenye Instagram wakati unaweka ukasema, are the Cassper Nyovest vocals in yet?
Asante sana. Right. Yeah.
Yeah, and I was like, hili ni collabo lingine la V na Cassper Nyovest. Lakini baadaye nikaja nikakuona kwenye video.
Right. So I say una madini wewe. Una bahati sana. Anyway, Cassper na mimi tuna project endelevu. So mwanzo ilikuwa hiyo, na nadhani watu wengi pia walikuwa so annoyed tulivpokuwa tuna tease ile project, akasema da, nilijua unaimba. Kuna mtu akanitumia message, akatuma kwenye comments akasema, jamani, nimepoteza MB zangu kuangalia hii video, hujaimba, hujachana.
Yes. Yeah. Yeah.
But tuna project endelevu, hiyo ndio part 1. Lazima uangalie hiyo part ya kwanza, sehemu ya kwanza ambayo ni video ya Baby Girl, alafu ndio inafuata sehemu nyingine ambayo tumeshirikiana kwenye muziki.
Yeah. So hiyo ni next baada ya hii.
Yeah. Yes.
Oh yeah. I like that.
Yes.
And then again ukaenda Gabon.
Yes.
Gabon ilikuwa na kitu kikubwa sana kule, niliona mapokezi yalikuwa mazuri, ulikuwa na show. And then again ukakutana na tuseme ni mtu mkubwa sana upande wa kule, Frederick Gasita, na huyu ni jamaa wa jazz, anapiga ile saxophone nini, ana vitu vingi pia, anahusika kwenye mambo ya movies.
Sana. Yeah. Yeah. Gasita. Yeah. Yeah. Sana. Yeah.
Lakini pia ukaja kwenye Snapchat yako pia ukasema kwamba when you make music with the president, yeah.
Yeah. Yeah.
Na tunafahamu pia kwamba Ali Bongo naye rais wa Gabon pia naye ameshafanya mziki, na hii ilikuwa ni moment ambayo umeenda Gabon kwenye show na hii collab ikatokea, au hizi plans zilikuwepo?
Yeah. Yeah. Ndio. Hii plan tulikuwa tunapanga tangia mwezi wa 6, mwezi wa 7.
Oh yeah.
Walitutafuta, walikuwa wanafanya project. Frederick anafanya project, jazz project na rais wa Gabon. Ni project ya African Queens. Ni album ambayo itashirikisha wasichana wa kike au wanamuziki wa kike wakubwa wa Afrika.
Oh.
Na kuna ngoma kama 8, nimesikia kama 4 au 5.
Okay.
Kwenye album yuko, I think yuko Yemi, yuko Tiwa, yuko, lakini project yangu ni ya kwanza ambayo imetoka.
Oh.
So it's called the African Queens Project.
Feels good.
Yeah, it feels good, TZ.
Yeah.
You know?
Yeah.
So African Queens Project. Na yeye ni mtu ambaye ameshafanya kazi na watu wakubwa sana kwenye academy mbalimbali za mziki duniani kote.
Yeah.
So, hiyo collabo yenyewe, kuna siku alikuwa anamsikilizisha jamaa mmoja hivi ambaye ni producer wa Latin music, ambaye ni ameshinda kama Grammy 30 huwezi yeah, so alikuwa anamuonyesha, akani Skype, akaniambia, yo, watch up show it.
Yeah. Bana.
Yani so kupitia hiyo collabo nimepata fursa ya kuonekana na watu ambao pengine nisingepata nafasi ya kuonekana nao, watu ambao wako kwenye communities au societies za mziki mbalimbali za Afrika.
Oh yeah. Yeah.
I mean za duniani.
Za duniani, yes. Kwa sababu hiyo ni kitu kikubwa sana.
Yeah, so sana sana.
Yeah.
You know the jazz world ni world ambao sisi hatuja explore kama wasanii wachanga au wasanii wa kizazi kipya.
Yeah. Definitely.
Hatuchukulii jazz kama genre kubwa, lakini ni genre kubwa, ina audience kubwa sana na they do big things. Yani kama jamaa anacheza kwenye the harmonic, anacheza kwenye wanaita nini?
What is
Hizi orchestra kubwa kubwa ambazo zinachezaga New York, ambazo kuna ma players wengi, kuna violins, ma piano, cello.
Ndo anatokea huko.
Yeah, anatokea kwenye hiyo, that society of people. So yeah, I'm really excited.
I like that. One of the big thing ambayo unafanya kwenye collabo zako zote, na hii I have to give it to you sir. Ani unatumia Kiswahili mara nyingi, unaficha Kiswahili kwenye collabo unazozifanya.
Yeah. Of course, yeah.
Na hata hii hapa ya Gabon ambayo umefanya na Frederick, kwanza title ya ngoma ni Imara, so definitely nikajua ni umekuja nayo idea mwenyewe na umetumia Kiswahili.
Ndio. Yes. Ndio.
Kiswahili unafikiri kule kimepenya vipi? Wanakipokea vipi?
Siku zote ukisikiliza mziki ambao umeimbwa kwa Kiswahili utapata ile shauku ya kusikiliza zaidi kwa sababu hukifahamu hiyo lugha. So for me that was my interest. Ilikuwa okay, nikiimba kwa Kifaransa ambacho naweza kufanya, I could have done that. But I was like, wataona tu ni nyimbo tu ya jazz imerekodiwa na msichana mmoja wa Gabon tu. No, that's not what we're supposed to do. Sisi ni mabalozi wa, yeah, that's what we're supposed to do.
Kurepresent.
Carry the culture and the language and the everything. So ikabidi nifanye hivyo ili nimshtue mtu, hata akisikiliza redioni huko Gabon anasema, ni nani huyu?
Oh yeah. Yeah. Ni nani huyu? Wanapita kwa lugha gani hii?
Yeah, exactly.
Yeah. Kwenye Kiswahili pia ulitoa lyric video ya Kisela ambayo ilikuwa inaonyesha yale maneno.
Yes.
The idea ilikuwa ni hiyo, kukuza Kiswahili, kupeleka out there.
Absolutely.
Oh yeah.
Sababu nakumbuka nilivyowatumia Legendary Beats hiyo ngoma, wakaniambia, what does this song mean? Yani walikuwa wanapata shida kweli, yani kuimba japo ni wimbo wao. Walikuwa wanaipenda, wanasikiliza, wana like, oh, we love it. Swahili iko very poetic ukiimba, yani it breaks down really well in music and really nice melodies.
Oh yeah.
So akawa ananiambia unamaanisha nini nini, sasa mashabiki wote wataimbaje? Akamwambia it's okay, watajifunza.
Yeah.
Unaona eh? Kwani Despacito tunaelewa?
Ndio hivyo, lakini watu wanapita nazo.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Sawa, so V, list ya ngoma tano ambayo unatakiwa uibonyeze right about now, ngoma gani ya kwanza inaanza, then mastori kibao yaendelee.
Oh my gosh, ngoma ya kwanza kabisa ni ngoma ambayo naipenda sana sana. Huwezi amini, short story about this. Chinbiz actually aliniimbiaga hii chorus.
Oh yeah.
Alinitumia akaniambia, yo, na chorus fulani hivi naona utaipenda kweli. Zamani nikaisikiza nikamwambia no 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 kweli, lakini nilikuwa safarini. I was like nikirudi nitakuja kuifanyia kazi blah blah blah.
I forgot. Sijui kama nilisahau au yani sessions zilikuwa, I don't remember. Hasa nilivyosikia kwenye hii ngoma, I was like, dude,
Ndo ile.
ndo ile, but it's amazing. Na Nicki is my brother, so ngoma yangu ya kwanza kabisa leo kwenye my top 5, si ndio?
Yeah.
Nicki ya Sara, Nikki wa Pili featuring Chin Bees.
Ambayo hii chorus, in other words, ilitakiwa iwe yako.
In other words, lakini imekaa mali yake na Chin Bees is amazing.
Yeah.
So yeah.
I like that.
The playlist.